Telelelelelelele bayanda. Oh, we glorify Jesus. You are God who does it for us. Wewe ni Mungu utendaye, na tunakutumainia Bwana katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. We give you praise. We give you worship in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Amen. Tunaweza keti mbele za Bwana katika jina la Yesu. Praise and worship. God bless you. You are blessed people. I thank God for having you. Let us appreciate the praise and worship team katika jina la Yesu. Alafu kisha nigojea waketi chini, mu appreciate kidogo tena. Nashukuru Mungu tuna wazazi wetu katika nyumba, tuna wazee wa kanisa katika jina la Yesu, tuna deacons katika jina la Yesu. Let us appreciate all our leaders katika jina la Yesu. Na pia tuna wewe. We have you. Tuna wewe. Ambia jirani yako tuna wewe. Mwambie tena tuna wewe. Amen. Karibuni sana katika jina la Yesu. Magdalene Mwihaki, the beautiful lady. God bless you for leading us nicely. Tumpigie huyu binti makofi mazuri katika jina la Yesu. We thank God for having young people who are serving the Lord with dedication and the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si ndio? Tafadhali ugeukie jirani yako umwambie ninashukuru kukaa karibu na wewe. Come on, msalamie salamu nzuri, mwambie ninashukuru kukaa karibu na wewe. Na wewe umebarikiwa kukaa karibu na mimi. Kama ungejua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ungeandikia Mama Mugane message ya kikombe cha uji ubuku mbili so that you can get a time with me. Praise the Lord. Amen. Let us appreciate Jesus. Kama una Bible yako, inua Bible yako juu. Kama una Bible, sio simu, Bible. Kama una Bible, inua Bible juu. Kuna mtu anashangaa nitainua. Inua vizuri juu Bible vizuri juu, inua Bible juu. Hey, praise the Lord. Kuna watu wana Bibles. Haleluya. Kama jirani yako hana Bible, mwambie usa kabuti, nunua Bible. Mwambie usa kabuti, nunua Bible. Na ukija kanisani, the best thing to carry is the Bible. Ambia jirani yako is the Bible. Yeah, you carry your Bible katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Na kama hana Bible na hana simu, umwambie anione. Kama hana Bible na hana simu, lakini kama hana Bible na ako na simu, achana na yeye, atanunua Bible. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hana simu na hana Bible, umwambie anio. Amen. I want to bring the word of God. Karibuni sana katika jina la Yesu. Nataka tufungue Bible zetu. Nataka kuleta ujumbe ambao nimeweka kichwa chake "Hold on, he will do it." Amen. Can I repeat again? Hold on, he will do it. Hold on, he will do it. Mnipee sauti mzuri kabisa. Hold on, he will do it. Shikilia, atatenda. Shikilia, atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome vifungu kadhaa kisha niwaletee neno la Bwana. Genesis chapter 21. Tusome mstari wa kwanza hadi wa saba, alafu Warumi 1 mstari wa kwanza hadi that one should not be that. Warumi 4. Tuanze na Genesis chapter 21 tafadhali. Genesis kama 21 verse 1. Watu wa media mnaweza kutupatia, alafu tutasoma kisha tutasoma Warumi 4, the book of Romans chapter 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 21 pia Na kisha tutasoma Samueli 1 mstari wa 20. Warumi, tunazungumza ujumbe ambao nimeweka kichwa chake, shikilia atatenda. Praise the Lord. Wakati huu tuko Warumi, tuko Genesis chapter 21 verse 1, we are reading up to verse 7. Nasema hivi, wakati huu Bwana akamrehemu Sara kama alivyokuwa amesema. Hiyo neno amesema ni ya muhimu. Naye Bwana akamtendea Sara kile alichokuwa ameahidi. Mstari wa pili. Mstari wa pili. Sara akapata mimba akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake, majira yale ya Mungu aliyoahidi. Abrahamu akamuita Isaka yule mwana ambaye Sara alimzalia. Isaka alipokuwa na umri wa siku 8, Abrahamu akamtahiri kama Mungu alivyoamuru. Abrahamu alikuwa na miaka 100 wakati Isaka mwanawe alipozaliwa. Sara akasema, Mungu ameniletea kicheko. Kila mmoja atakayesikia jambo hili atacheka pamoja nami. Mstari wa 7. Akaongeza kusema, nani angemwambia Abrahamu kuwa Sara angenyonyesha watoto, tena nimzalie mwana katika uzee wake? Shikilia, Bwana atatenda. Mlango, twende kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza tafadhali. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, tusome mstari wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Hivyo turudi nyuma kidogo. Let's start from huu ni mstari wa 20. Let us start from 18. Hana akasema, mtumishi wako na apate kibali machoni pako. Kisha akaondoka zake na kula chakula, wala uso wake haukuwa na huzuni tena. Kesho yake asubuhi na mapema walipoamka wakaabudu mbele za Bwana, na kisha wakarudi nyumbani kwake huko Rama. Elkana akakutana kimwili na mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana akatenda. Hivyo wakati ulipotimia, Hana akapata mimba na akamzaa mwana. Hana akamuita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nilimuomba kwa Bwana. Kitabu cha Warumi, tafadhali, Warumi 4 tusome mstari. Warumi 4 tusome mstari wa 19, 18. Tusome kuanzia mstari wa 18. Thank you very much. Huyu ni Abrahamu. Akitarajia yasiyoweza kutarajiwa, Abrahamu akaamini, akakuwa baba wa mataifa mengi kama alivyoahidiwa kwamba uzao wako utakuwa mwingi mno. Abrahamu hakuwa dhaifu, alishikilia katika imani hata alipofikiri juu ya mwili wake ambao ulikuwa kama uliokufa, kwani umri wake ulikuwa unakaribia miaka 100, au alipofikiri juu ya ufu wa tumbo la Sara. Lakini Abrahamu hakusita sita kwa kutoamini. Nitarudia. Lakini Abrahamu hakusitasita kwa kutoamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Bwana utukufu. Mstari wa 21.
Akiwa na hakika, shikilia hii, akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza lile aliloahidi. Nitarudia tena, akiwa na hakika, akiwa na hakika kabisa. Ambia jirani yako hakika kabisa. Come on, talk to somebody, mwambie hakika kabisa. Akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo, alikuwa, haleluya, Mungu ana uwezo wa kutimiza lile aliloahidi. Jina la Bwana lisifiwe. Nimekuja, you can close your Bible and now look at me as I talk to you. I have a message ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu, na wakati nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya ujumbe huu, it has been in my heart for the whole of this week, and at some point nikawa ninajiuliza, huu ni ujumbe wenyu ama ni wangu? Bwana Yesu asifiwe. And I thought God is speaking to me personally. Lakini hata katika kujiuliza hivyo, katika moyo wangu nikahisi ya kwamba kuna mtu katika nyumba siku ya leo anahitaji ujumbe huu katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Inawezekana sio watu wengi, lakini jambo ni kwamba there is somebody who needs this message katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Kuna tokeanga nyakati ambazo Mungu ananena neno, Mungu anaahidi, na maombi yanaombwa na watu wanatarajia kwa tumaini, na hata tumaini lao linakuwa stretched ama linavutwa, na bado ni kana kwamba hakuna kitu ambacho kinachotendeka. Wakati unaendelea kuisha, wakati unaendelea kusonga, na wakati kama huu ambapo Bwana amenena na hakuna kitu ambacho kinaonekana kana kwamba kinafanyika, wakati huo ndio ujumbe wa siku ya leo unaingia, ya kwamba shikilia, kwa sababu yeye anaweza kutenda katika jina la Kristo Yesu. Praise the Lord. Sio kushikilia kwa hisia zako, sio kushikilia kwa sababu ya jambo lingine lolote, sio kushikilia kwa sababu ya circumstances ambazo unapitia, lakini ushikilie kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema wanadamu wote, underline the word wote, wanadamu wote wanaweza kuwa waongo, lakini yeye Mungu wetu, yeye anabaki kuwa wa kweli katika jina la Kristo Yesu. Nasema ahadi zake ni ndio na ni amina. Praise the Lord. Lile ambalo amesema atatenda, lazima atalitenda. Haleluya. Na nimekuja kukuambia siku ya leo, usikate tamaa. Haleluya. I am speaking to somebody. Usikate tamaa. Shikilia kwa sababu yeye atatenda. Praise the Lord. Geukia watu wawili uambie shikilia kwa sababu yeye atatenda. Inawezekana imekaa kama imekawia. Haleluya. Inawezekana imekaa kana kwamba haiwezekani, lakini ninakuambia kuna siku moja you will see it happen katika jina la Kristo Yesu. Kuna siku utaona ikitendeka katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. There was a time tulikuwa tumemwombea huyu mtoto ambaye hakuwa ametembea for a long time, miaka 5, miaka imeenda, and the child hakuwa na dalili ya kutembea. Madaktari wakasema ya kwamba mifupa yake haina uwezo wa kubeba uzito wake. And we prayed for the child, and the mother kept waiting. Mama akaendelea kugojea akiamini ya kwamba siku moja huyu mtoto atatembea. Praise the name of the Lord. Na katika kugojea, in one of the beautiful days ambayo hakukuwa kitu unusual, it was just like the other days, watoto wakicheza, yule mtoto akaamuka na akaanza kutembea. Ambia jirani yako, shikilia, yeye atatenda.
Nasema shikilia, yeye atatenda. Mara ya tatu, shikilia, yeye anatenda. Inaweza kuwa imekawia, lakini atatenda. Inaweza kuwa ni ngumu, lakini atatenda. Inawezekana umeomba, yeye atatenda. Imewezekana umelia, yeye anatenda. Shikilia, he is able to do it. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Salamia mtu high five, umwambie usikate tamaa. The devil is a liar. Nasema umwambie usikate tamaa. The devil is a liar. Your day is coming, and when it comes, there's no devil, there's no man who can stop it. In the name of Jesus. Somebody shout yeah! Higher. Haleluya. Nasema shikilia, atatenda katika jina la Kristo Yesu, yasiyowezekana na mwanadamu. Haleluya. Nasema yasiyowezekana na mwanadamu, yeye Mungu wetu anayaweza. Yeye hufanya njia pasipokuwa na njia, anafungua milango iliyofungwa katika jina la Yesu. Sema haleluya. Amen. For how long have you cried? Hallelujah. Hold on to his faithfulness. Hallelujah. Shikilia, yeye ni mwaminifu. Nasema shikilia, yeye ni mwaminifu. Abrahamu akawa hana mtoto. Can I preach to you? Abrahamu akawa hana mtoto. He has no child. Na yeye akakaa. In fact, kuna wakati mmoja Mungu alimnenea. Akamwambia Mungu, sasa wewe unaniambia ya kwamba uko pamoja nami na hata haujanipa mtu wa kunirithi. Huyu Eliezeri ndiye atakaye nirithi. Haleluya. Mungu akamwambia, don't worry, mtoto atakaye toka viunoni mwako, haleluya, ndiye atakaye kurithi. Na Biblia inasema Ibrahimu akaamini neno la Bwana. Amen. Ambia jirani yako, amini neno la Bwana, yeye ni mwaminifu. Ibrahimu akaamini neno la Bwana. Sikiza vile anasema, mahala ambapo hapakuwa na tumaini. Haleluya. Akaamini katika tumaini. Where there was no hope, he believed in hope. Praise the Lord. Hata akitazama umri wake ambao ulikuwa umefika miaka 100, he had 25 years of waiting. Praise the name of the Lord. Na akaangalia hata ufu wa utumbo wa Sara. This lady had become very old. Praise the name of the Lord. And they were waiting for God. They held on to the promise of the Father. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, hold on to the promise. Come on, mwambie hold on to the promise. Mwambie shikilia ahadi ambayo umeahidiwa katika jina la Kristo Yesu. Sara ameinama. Amen. The years have gone by. Abrahamu amezeeka. Raha ya kuwa mwanaume imepotea. It is no more. But still holding to the hope. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo anasema when there was no hope, Abraham believed in hope. Praise the Lord. Everything looked dead. Everything looked impossible. Jina la Bwana lisifiwe. Wanabiolojia wamekuwa wamesema haiwezekani kwa sababu miaka imepita. Hallelujah. Conception cannot happen at the age of 90. It is impossible. Matarajio ya wengi yalikuwa yameona ya kwamba Abrahamu hana tumaini tena. Hata kama Mungu alikuwa amenena, maybe it was not to come in this way. Praise the Lord. The situation was there. The situation was difficult.
Praise the name of the Lord. Lakini katika mlango wa 21, is it verse 20? Penye tumesoma ni 20 ama ni 21? In chapter 21, Biblia inasema hivi, naye Mungu akamrehemu Sara, haleluya, kama alivyokuwa amesema, na yeye akatenda kama alivyokuwa ameahidi. Praise the name of the Lord. Jambo ambalo halikuwezekana na wanadamu, jambo ambalo lilionekana katika utunzi na werevu wa wanadamu haliwezi. At the appointed time, God remembered Sarah. Jina la Bwana lisifiwe. Mwanamke ambaye alikuwa amesemekana hawezi chukua mimba, watu wakaona ameanza akianjia kwĩrũnga okorwo nĩ eyunĩte. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa amejiuna, amejipinda kwa sababu ya miaka, the people started seeing kairĩtu gegwĩtwo Sara nĩ kanjia gũkĩrĩria. Haleluya. Makianjia wakaanza kushindwa amekula nini, nĩ mboco ĩ, kana nĩ mũtu wa ngano, ndũĩ ngano nĩ yakũraga, kana nĩ ngano, what is she eating? But God had done it. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, hold on, God will do it. It does not matter what people say. Haleluya. Sijui watu wamekuambia nini. Andũ makwĩrĩte atĩa? Mĩaka nĩ mĩthiu. Haleluya. Tũtirĩ tuona ũguo. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako shikilia. Akoma mwambie shikilia. Come on, mwambie tena shikilia. At the appointed time God will do it. Na siku moja utaona imetokea. Katika jina la Kristo Yesu, kile ambacho ulikuwa unatarajia Mungu atakitenda katika jina la Kristo Yesu. Sara akasema, Mungu ameniweka kicheko na wote watakaosikia habari hii watajazwa na kicheko katika jina la Kristo Yesu. Ngai nĩ arakũhe gĩtheko na arĩa othe mekũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tiga arĩa me makoro, arĩa me ngoro njega no marĩtheka. Ndauga no marĩtheka, ndauga no marĩtheka, ndauga no marĩtheka. Ngai akũririkana ta ũrĩa Sara arikanirwo. Bwana akikukumbuka kama vile Sara alivyokumbukwa katika jina la Yesu. Salamia jirani yako high five, mwambie utajaa kicheko. Haleluya. Ngai no arĩtũthekia. Mungu atatuchekesha. Mungu atatuchekesha. Mungu atatuchekesha. Ndĩrauga no arĩtũthekia. Ndĩrauga no arĩtũthekia. Ndĩrauga no arĩgũthekia. No arĩthekia bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ye. Haya. Kai. Haleluya. Watu hawakutarajia Sara awe na kicheko. But at the appointed time. Salamia mtu high five, mwambie at the appointed time. Ha, come on, mwambie at the appointed time. Hallelujah. Even when they have said it cannot happen. Hallelujah. Even when they have said it cannot happen, at the appointed time, at the appointed time, he will make it happen. Katika jina la Kristo Yesu. Ambia jirani yako tunamtumikia Mungu ambaye yeye hutenda maajabu katika jina la Kristo Yesu. Na Mungu wetu amespecialize kwa mambo ambayo hayawezekani na mwanadamu. Amen. Amen. What God cannot do does not exist. Mutinajigua. I said again, kile Mungu hawezi kufanya hakiko.
Ah, come on. Come on. Yeye hutengeneza njia katikati ya maji. Kwanza hĩndĩ ya mũihũro. Na Ngai ndamakagio nĩ mũihũro. Tufani no. Tufani.
Ni mwangu huona pa kujificha mikononi mwako.
Oh yes. Hallelujah.
Ooh.
Well, just leave it there. God, wacha niseme kwa Kiswahili. Mungu alitime. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wana cross the Red Sea, akapata akawapitisha kwa Red Sea. Mnanielewa? God in his wisdom aligojea nyakati za muihũro. Come on, salamia mtu amwambie aligojea. Kwĩ hĩndĩ Ngai etagĩrĩra kũgĩe mũihũro nĩgetha mũtikauge nĩ riũa rĩrarire mũno, maĩ marahũa. Come on. Rũciũ mũriganĩtie Ngai nĩetagĩrĩra hĩndĩ ya mũihũro. Mwĩre rĩngĩ Ngai nĩetagĩrĩra, ageterera mĩaka igana ĩkinye wĩkũnjĩte. Hallelujah. Hallelujah. When everything seems impossible, yeye anatenda katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Amen. Hold on to his faithfulness. If he has promised, he is able to do it. Amen. Huyu Mungu ndiye Yusufu alimngojea. Joseph waited for this God ambaye hutenda. Amen. Yusufu akapitia mambo yote aliyopitia. But at the end of the day, God who had spoken. Hallelujah. Mungu aliyekuwa amenena. Ambia jirani yako, Mungu aliyekuwa amenena. Mungu aliyekuwa amenena, yeye akatenda kile ambacho alikuwa ameahidi. Praise the name of the Lord. Si ndio niwaambie tu hivi bila nyinyi just wait. Can I tell you something? Do you know Yusufu, sifa za Yusufu hazikufika palace akiwa palace. He was in prison. When God decides to do it, it does not matter where you are. Come on. Wakati Mungu ameamua kutenda, ona korwo jera, hata uwe jela, Bwana asifiwe, hata uwe kwenye shimo, amen, hata mwili uwe umekaribu kufe, when God decides, his time comes, he will take you from where you are. Katika jina la Kristo Yesu. Nasema atakuchukua kutoka penye uko. Katika jina la Kristo Yesu. Nasema atakutoa ikifika wakati wa kutenda, yeye hazuiliki. Praise the Lord. There was this lady called Hannah. Si ndio mnajua Hannah mke wa Elkana. This lady had waited for a child. Bwana Yesu asifiwe. Walienda mwaka baada ya mwaka. Yeye kwenda kuabudu ilikuwa kwenda kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda to cry. She deeply prayed. She wept bitterly katika uwepo wa Bwana. Hakuna watu walioelewa uchungu wake. People didn't understand her. Hata kuhani hakumuelewa. It is only God who understood her situation. Wewe unaweza kuwa unapitia jambo na hakuna mtu ambaye anakuelewa.
Hali yako haieleweki ni mtu yeyote, kwa sababu hata inakuwa ngumu kutariria, kuelezea mtu. And she could only cry to God. Na katika kulia kwake, yeye akaomba, yeye akaweka nadhiri, akamtumainia Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba kwa wakati nabii wa Bwana ama kuhani wa Bwana akamwambia, nenda na Bwana akujalie kilicho unachohitaji. Praise the name of the Lord. And the Bible says wakaenda wakala, because God had spoken. Jirani yako, wakaenda wakala. Bwana Yesu asifiwe. And the following day they went home. Na maandiko inasema ya kwamba Elikana akaonana na mkewe, naye akapata mimba. Haleluya. Na kwa wakati ulioahidiwa akamzaa mtoto kijana, akamuita jina lake Samueli. Praise the name of the Lord. Katika kijiji chao, nobody believed it is possible. But this lady held on. Geithĩria mũndũ mwĩre nyitĩrĩra tu. Ndũgakue ngoro. Mwĩre nyitĩrĩra. Ndũgetĩkĩre, mwambie shikilia. Usikubali kuachilia. Shikilia. Shikilia kwa imani katika jina la Yesu. Yeye anaweza tenda. Nimekosea. Yeye atatenda. Haleluya. Nasema yeye atatenda. Geithĩria andũ atatũ mere no arĩka. Haleluya. Mwambie haujachelewa, atatenda. Mwambie haujachelewa, atatenda. Haujachelewa, atatenda. Atua itua rĩa gũgũkũrokera, no arĩkũrokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nasema akiamua kuamka asubuhi apitie kwako, yeye atatenda katika jina la Yesu. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu wetu inawezekana. Haya, Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ ndũgakue ngoro. Ekaga maũndũ marĩa andũ maugĩte nĩ maritũ. Haleluya. Mĩrimũ ĩrĩa andũ matangĩhonia, we nĩ specialist. Haleluya. He is the specialist. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. I told one person after sharing with me that there was something happening in his life, in her life. And I told her, what is impossible with men, it is possible with God. Bwana asifiwe. If others have died of this, it is not a must that you will die. Ah, come on. Sio lazima utakufa. Wengine wanaweza kuwa wameenda. Ho, ho. Haleluya. Lakini wewe shikilia katika jina la Kristo Yesu. Shikilia kama Hana. Yeye Mungu atatenda katika jina la Yesu. Ambia jirani yako, hold on, he will do it. Bwana Yesu asifiwe. I read a story. Wagonjwa wawili wakawekwa katika room, two terminally sick people. Wakawekwa katika room moja. Hiyo room, kwa sababu it was dark. This is a true story. Hiyo room ilikuwa imetengwa kwa sababu everybody waited for them to die. Amen. Mgonjwa mmoja akalala, akasema, mimi sina lingine, ninagojea kufa. I have given up hope. I don't have the strength to hold on again. Praise the Lord. Lakini the other patient ambaye alikuwa amekaa upande mmoja na huyu mwingine upande mwingine, alikuwa anainua kichwa chake, anamwambia huyu ambaye amekata tamaa, anamwambia, I am looking forward. Huko nje looks beautiful.
I am looking forward, nitaenda kule nje niote jua. And he could see himself coming out of this death chamber. Aone the beauty. Na anamwambia kuna kaa kuzuri, the sun inang'aa, inachomoza, it is great. Na ameinua tu kichwa, hawezi inua mwili mwingine. They were both at the point of death. Yule mwingine anamwambia, Rasa, what you are talking about is good, but you are dying. We are dying. Akamwambia, no, vile ninaona huko nje, I see myself nimesimama kwa jua, nikiota jua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwingine anammock, lakini this guy never gave up. He trusted that one day he will go out of that house. And years na siku zikaendelea, siku zikaendelea. And in one day, this guy akaanza kuimprove. Doctors wakaanza kuona ya kwamba ugonjwa umeanza kwenda chini. He had so much hope that hope started killing the sickness. The dead cells started getting out, and new cells, because of hope, started being recreated. Praise the Lord. But the other guy akaendelea kuwa worsened. And one day, this guy who held on to hope akatoka katika chumba hicho akienda kuota jua. Na huyu mwingine akatoka kwenye chumba hicho akipelekwa the darkest room again. They both came out, but one healed, the other dead. Praise the Lord. Ambia jirani yako, don't lose hope. Hata kama wamekuambia you are going, hata kama wamekuambia you will not make it. Bwana asifiwe. Come on, ambia jirani yako usikate tamaa. Hold on. Hallelujah. Msalamie high five, mwambie hold on. Anza kuona something better katika jina la Kristo Yesu. In some way God will make it happen. Katika jina la Kristo Yesu. Na kile ambacho haukuweza utaanza kukiweza. Katika jina la Kristo Yesu. Nimekuja kukutangazia God is making it happen. If you believe, say amen. Come on, if you believe, say amen. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto wa huyu dada aligongewa muujiza. Is it true? I'm sorry for surprising you. But the child of this lady received a miracle. Bwana asifiwe. Walikuwa wamejaribu everything possible. But when they held on to God, come on. Come on. That is not a miracle of the times of Israel. Come on. It is a miracle of our time. Sisi tukiona hivi. Jina la Bwana lisifiwe. Ambia jirani yako, miracles happen. Come on, mwambie miracles happen. Mwambie mara ya tatu, mwambie miracles happen. Because our God is real. Our God is not a dead God. He is alive. Katika jina la Kristo Yesu. Come on, salamia jirani yako, mwambie hold on. He will do it. Mwambie hold on in faith. Usisitasite katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena usisitasite katika imani. Shikilia. Haleluya. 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 Unajua juzi nimeenda kusika Mokorino. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Usisitasite kwa kutoamini. Hata even wakati situation inaonekana ni ngumu kama ya Ibrahimu, Kama ya Hana, hata wakati inaonekana kana kwamba it is dead, hold on to faith. Praise the name of the Lord. I say again, hold on to faith. Juzi, juzi I was watching a movie. I watch movies when I get, it is my way of resting. Na kama uko na shida nayo, si ndio utaniona kando. Bwana asifiwe. I was watching a movie. She is not a good movie watcher. Si, inaitwa movie watcher. Lakini saa zingine namvutanga tuna watch tu. Asho ugaga mwira. So, I don't know whether she watched that. I think you watched. Sasa, there was this lady ambaye got sick. Alikuwa amewachukua watoto ambao they had a lot of problems in their family. They had no child and there was fighting and everything is impossible. And watoto wengine ambao walikuwa wamewachwa na wazazi wao, ambao wazazi wao walikuwa wameondoka na wakaachwa, wakaja kwao, wakajipata kwao, wakaja kukaa kwao. Na wakakaa na watoto wao. They could argue about these children. Mwingine anasema tuwafukuze, mwingine anasema wacha wakae, wataenda wapi, wacha tuka, and they argued for a long time. And then this lady got sick, got an accident, na akapelekwa hospitali. Na alipopelekwa hospitali, the doctor said there is no hope of her kupona tena. You better give up and do everything you can. You can say bye to her. Hawezi pona. And then there's this young girl who told the foster father now, akamwambia huyo baba mlezi wake, akamwambia, "Mom atapona." And this lady could go, kasichana kadogo could go and pray beside the bed. Hata akikatazwa kuingia anajificha, pup, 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 anaingia and could pray beside the bed. And the woman died. And they were called. Wakaitwa wote, wakuje sasa waambiwe, we tried. Unajua vile madaktari wanasemanga? Kina Dr. Kuria huwa wanatuambia. Siku ile Dr. Kuria alikuja kuniambia mzee ameenda. Akaniambia tumejaribu everything possible. Hata wewe umejaribu, hata mimi. Lakini ameenda. And that is the way they tell you. Alafu wanakushikashika wanakuambia wale wenye huruma. Kushikashika, anaweza kukuombea, anaweza kufanya. Dr. Kuria prayed for us. And this lady, that huyu msichana mdogo akawaambia wazazi wote, akawaambia wait, she will come back. Akachukua kitambaa akamwekelea, akamwambia, Mom, I know where you have gone. You are our mom. You are coming back. The lady Ethimorad, Ethimora. Akachemua. Eh? Nikuchemua? Akachemua. And everybody was, wow. This lady kept the faith even when everything was dead. Praise the Lord. She kept holding on even when the situation spoke death. I don't know ni hali gani unayopitia inaonekana dead, lakini I have come to tell you, hold on. This is your message. Hold on. It will happen. He will make it happen in the name of Jesus. I don't know which report you have received.
There was this lady in the book of what? In the book of Mark chapter 20, chapter 5. Kulikuwa na huyu mama ambaye alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Do you remember that story? Miaka 10. Na huyu mwanamke alikuwa tajiri, lakini Bible inasema alikuwa ametumia vitu vyake vyote akitafuta matibabu. Bwana Yesu asifiwe. For 12 years alisuffer shame. She was an outcast. Yeye alikuwa mtu wa nje, hangekaa karibu na watu, hangeenda katika mkutano kama huu. Her situation was bad. Praise the Lord. And it seems there was no hope for her. Lakini siku moja akasikia Yesu anapita. Jina la Bwana lisifiwe. Akasikia watu, umati mkubwa, Yesu anapita. Akasema, I'm still holding on. Haleluya. Hata kama mali imetoweka, hata kama nimetumia vyote, hata kana kwamba ni kana kwamba hakuna tumaini, lakini nimesikia Yesu anapita. And she said to herself, and this is the message of holding on. She said to herself, nikiguza tu pinde la nguo yake, mimi nitapona. Amen. Huyu mama alikuwa na kila sababu ya kukaa nyumbani angojee afe. Amen. Alikuwa na kila sababu ya kukaa nyumbani kwa sababu ya stigma. Lakini she was holding on. And when alisikia Yesu anapita, akasema, haijalishi watasema nini. Praise the Lord. Ambia jirani yako, haijalishi utasema nini. Ah, come on, msalamie mwambie haijalishi. Mugeithie ngeithie iria cia andũ arĩa akũrũ cia kũinainia. Mwĩre gũtiramakania ũkuuga atĩa. No ngũingĩra gatagatĩ-inĩ kao. Ndahutia gĩcũrĩ. Ah, no arĩka. He will make it happen. Praise the Lord. I don't know who God is making it happen for today, but I believe God is making it happen. I believe God is making it happen. I believe God is making it happen. Katika jina la Kristo Yesu. He is faithful. Hallelujah. I remember the story of Job. Today I'm preaching with stories. Remember the story of Job. Job alipoteza sema kila kitu. Job alipoteza, alikuwa mtu wa kuheshimika, hata heshima yake ikashushwa chini. Alikuwa mtu wa kuheshimika, akaanza kukaa kwenye majivu. He lost everything. Hata mke wake siku moja akamwambia, curse God and die. Curse God. Mtukane Mungu na ufe. Lakini Job spoke a word that makes me shake. Job akasema, hata akinimaliza, hallelujah, even if he slays me, I will still trust in him. Ebu give us that scripture. Kama unaweza kutafuta kwa maneno. Even hiyo anasema, even if he slays me, yet will I trust in him. Just give us that. Give us that. I don't know whether you are able to trace it, lakini let me have it. Are you ukitype, si ndio utafute kwa AI? Even if he slays me, yet will I trust him. Job 13:15. Watu wa media tafadhali, na niguo mkoragwo andu kiria. Ama ni nyinyi mmekaa nje. Job 13:15. Sikizeni. This is the most great statements of faith. Holding on to God. Anasema hivi, Na ujue mtumia mke wake amemwambia curse God and die. Akasema ingawa ataniua bado nitamtumainia, hakika nitazitetea njia zangu mbele zake. I am not giving up. Hata katika kifo sitakosa kumtumainia. I'll trust, I will hold on to the point of death, and I know it gonna happen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata akinimaliza, ingawa ataniua, mimi bado nitamtumainia. Hakika nitazitetea njia zangu mbele zake. I am not going to have, I'm not going to give up. Mimi sitakata tamaa, nitanyiterera hau. Haleluya. Come on, nisaidie kuhubiri, ambie mtu nyiterera. Mwambie nyiterera. Kwa Kiswahili mwambie shikilia. Mwambie shikilia. Hata watu wakuinukie, shikilia. Hata watu wakudharau, shikilia. Haleluya. Hata ugonjwa uzidi, shikilia. Kile ambacho hakiwezekani kwa Mungu hakiko. Anaweza mambo yote. Come on. Come on. My sister anaweza mambo yote. My brother anaweza. Anaweza. Geithia mũndũ ũguo ndĩramageithia. Ũmere anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Hakuna jambo asiloweza kubadilisha. Hata kama hali ni ngumu, ni kana kwamba imefika mwisho. Geithia mũndũ mwĩre anaweza. Shikilia. He gonna make it happen. Nasema shikilia. He will do it. Shikilia. He will do it. Like Abraham, shikilia. He will do it. Like Joseph, shikilia. He will do it. Like Hannah, shikilia. He will do it. Like Job, shikilia. He will do it. Like Jesus, shikilia. He will do it. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema ye. Shikilia. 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 Kama unaweza simama juu, ambia watu saba, shikilia, yeye atatenda. Kama Yusufu, shikilia, yeye atatenda.
Atatenda.
Kama Ayubu, shikilia, yeye atatenda.
Atatenda.
Haleluya. Kama Yesu, shikilia, yeye atatenda. Anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Anatengeneza njia pasipo kuwa na njia. Shikilia, usikate tamaa. Asubuhi yako imekaribia. Asubuhi yako imekaribia. Imekaribia. You are rising again. Unainuka tena katika jina la Yesu. Sema ye. Sema tena ye. Amen. Amen. Shikilia, shikilia, shikilia. Yeye atatenda. Shikilia, shikilia, shikilia. Ucio ndaranjigua. Mwambie shikilia, shikilia, shikilia. Yeye atatenda.
Atatenda.
Angĩkorwo nĩ arathimire Ayubu, no egũkũrathima. Angĩkorwo nĩ ambararirie Joseph, no egũkwambararia. Angĩkorwo nĩ ahonirie mũtumia ũrĩa waumaga thakame, no arĩkũhonia. Uga ye. Uga ye. Hold on. Hold on. Hold on. Hold on. Hold on. He will make it happen. The devil is a liar.
Oh yes.
Shetani angetaka ukate tamaa.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ũkĩra wĩribaribe.
Kĩra ĩribaribe.
Come on. Amuka ujiribaribe.
Ujiribaribe.
Shetani angetaka ukate tamaa, useme ukubaliane na yeye haiwezekani. Lakini Mungu anasema wacha walio wanyonge waseme tuna nguvu.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Walio chini waseme tumesimama.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu. Walio wagonjwa waseme tumepona. Sema yes. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Yes. Ambia jirani yako, hold on.
Hold on.
Don't lose hope. Hold on to faith.
Hold on to faith.
Hallelujah.
Amen.
Hold on.
Hold on.
Not because you know everything. Sio kwa sababu unajua kila kitu. Sio kwa sababu mambo ni sawa.
Yeah.
Sio kwa sababu, sio kwa sababu, sio kwa sababu zingine, lakini kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu wetu yuaishi.
Yeah. Oh yes.
Ngai witũ nĩ atũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yeah. Amen.
Mungu wetu yuaishi.
Hey.
And this we have confidence that we shall face tomorrow.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody give us something we sing. We worship him. Let us worship him today. Alifikiria atakuweka chini. Familia yako ataimaliza.
Oh yes.
Lakini God who maketh ways making for you. You are not going under. You are going over.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Nasema you are not going under. You are going over. You are not dying. You shall live to declare the promises of God.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu. He is ever faithful. Give us something. Shandala.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi.
Tunapoimba wimbo huu, maybe kuna jambo ambalo unalopitia na unataka Mungu akupe neema ya holding on until a miracle happens katika jina la Kristo Yesu. If you are there na wewe kuna jambo unalopitia and you are trusting God like Abraham, you are trusting God like Job, you are trusting God like Joseph, you are trusting God like the woman, you are trusting God for anything and you want God to strengthen your faith, katika jina la Yesu, naomba you join me here katika jina la Kristo Yesu, so that we can ask God together that he may keep us holding on katika jina la Kristo Yesu. Just walk over, tumwambie Bwana kwa ushirika mmoja that we need a miracle from him. We hold until it happens katika jina la Kristo Yesu. Our God is faithful. Our God is a miracle working God. Katika jina la Kristo Yesu, kile ambacho shetani amepanga kinaweza badilishwa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni wa kipekee. Hold on until it happens. Shikilia mpaka itendeke. Let us hold on. Hata kama kanisa, let us hold on until it happens. Katika jina la Kristo Yesu, we can stand together in faith. We can stand together in faith and tell the Lord, we are holding on you. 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 We are holding on you, Lord. Shanda baba baba bosakayanda.
Oh, haufananishwi
Yeye hufanya njia pasipokuwa na njia katika jina la Yesu.
na kitu Unafanya mambo
Yeye hufanya njia pasipokuwa na njia katika jina la Kristo Yesu. Rikabazantalalalo. Rikabazeketayanda. Let us trust him. Let us trust him. Let us trust him. Wacha tumtumainie yeye. Tumtumainie yeye. Tumtumainie yeye.
Oh, Baba, haufananishwi.
Tumuoke. Shandalalalalalalalabasokayanda. Rikabasakayanda rabasakayanda.
Wivu
He's making a way. He's making a way. He's our healer. He's our deliverer. He's our savior. Yeye ni mwokozi wetu. Yeye ni Mungu atuponyaye. Yeye ni Mungu atuinuaye. Katika jina la Kristo Yesu. Katika jina la Kristo Yesu. Rikabazekerabayanda. Kisichowezekana na mwanadamu kinawezekana na Mungu wetu. Nasema kisichowezekana na mwanadamu kinawezekana na Mungu wetu. Kinawezekana na Mungu wetu.
Na kitu kingine. Yawe
Shanda baba babo sakayanda. Rikaba santa la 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 bayanda. I speak a miracle now.
Haufanya mambo
Ninanena kibali sasa katika jina la Yesu,
mwanadamu
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, fanya njia, fanya njia, fanya njia, fanya njia, fanya njia, fanya njia. Rikabazanta la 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 basakayanda. Rikabasakayanda rabaseke. Ribashanda babobo sakayanda. Rikabashetelelelelelelele. I release a miracle now. Naachilia muujiza sasa katika jina la Kristo Yesu. We serve a God who does it in the name of Jesus. Hold on it. He's doing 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 it. Yeye anatenda katika jina la Yesu. Riba shata kapapoyota. Rikama shete kapoyanda. Rikama zekerebayanda. Rikama zakapoyanda. Rikama zeketayanda. In the name of Jesus, don't give up hope. Don't give up hope. Don't give up hope. Don't.
Up hope.
Makubwa zaidi yani.
Shanda baba baba sakayanda.
Unaweza.
Rikarama sheteka.
Kufanya. Unaweza.
Let it happen. Let it happen. The grace of God is flowing. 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 The grace of God is flowing.
Unaweza.
Rikabashetelelelelelelelele. Ribasentarararabasekerebayanda.
Makubwa zaidi.
Oramashanda bababozakayanda. Rikabashetetepoyanda. Rikamashetapayanda. Let it happen. Let it be done. Let it happen. Let it happen.
Kutenda mambo makubwa zaidi ya
I want to pray a prayer of faith. Nataka kuomba ombi la imani tukiwa tumeshikana mikono na wazee wa kanisa katika jina la Yesu. And God is strengthening you to hold on. And it is happening in the name of Jesus. He's gonna make it happen in the name of Jesus. You can lift up your hand as we believe together. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, twainua mikono yetu mbele zako as a sign of surrender. Na Baba wa mbinguni, twasema ya kwamba wewe ndiye tumaini letu. Tutashikilia katika wewe Bwana, kwa sababu tukishikilia wewe watutendea. Baba, ninaombea kila mmoja aliyesimama mbele zangu Mfalme, tukiwa tuna imani moja, ushirika mmoja Bwana, ninaomba ukanyoshe mkono wako juu ya kila hitaji na kila jambo. Bwana wa mbinguni, tusaidie kushikilia imani, kwa sababu wewe unatenda. Katika jina la Yesu natangaza unafanya njia pasipokuwa na njia. Katika jina la Yesu, milango iliyofungwa unaifungua sasa katika jina la Kristo Yesu. Walio chini unawainua katika jina la Kristo Yesu. Pasipokuwa na tumaini, Bwana tunakutumainia katika jina la Kristo Yesu. Natangaza muujiza, natangaza kibali, natangaza neema juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Mkumbuke huyo mzee, mkumbuke huyo mama katika jina la Yesu. Naamuru magonjwa kuondoka in the name of Jesus. We have seen you, Lord. Tumeshai kuona ukiponya, na Baba, hata siku ya leo tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa sugu yanaondoka katika jina la Kristo Yesu. Tumekuona Bwana ukipatiana kibali, tunaachilia kibali katika jina la Yesu. Miujiza ikatendeke. Walioonewa na shetani tunawatangazia uhuru wao katika jina la Yesu. Waliosetwa tunawatangazia uhuru wao. We release the power. We release the power from heaven now. God, you are able to do it. Mahala sisi hatuwezi, unamtendea huyo mama, unamtendea huyo kijana, unamtendea huyo mzee katika jina la Yesu. I command the devil to keep off. Namtangazia shetani kuondoka katika jina la Yesu. Shanda bazekereba shaka kapo yeta rikaba sheta mayanda. He's meeting the desires of your heart. Anakutana na desires za moyo wako katika jina la Kristo Yesu.
Your family is receiving healing. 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 In the name of Jesus. Kuna magonjwa yanaondoka. Kuna tumbo zinafunguka. Katika jina la Kristo Yesu. Rikabashata lamayanda. Kuna watu Mungu anaachilia kicheko kwao. Kuna watu Mungu anaachilia kicheko kwao. Kuna watu Mungu anaachilia kicheko. Katika jina la Kristo Yesu. Katika jina la Kristo Yesu. Let it happen. In Jesus' mighty name. Rikabashetebayanda. Every chain of the enemy is broken. Kila minyororo ya shetani imevunjika. Katika jina la Kristo Yesu. Wokovu unawachiliwa. Ukombozi umewachiliwa. Katika jina la Yesu. Shanda mazakata yakapo yekarandeleka. Rinta kapo shata kayanda. You're receiving it now. It is happening in a supernatural way. Keep holding on to hope. Kuna mlango unafunguka usio wa kawaida. Katika jina la Kristo. I'm telling you, kuna mlango unafunguka usio wa kawaida. The angel of the Lord and comes around you. Malaika wa Bwana anafanya kituo kwako. Malaika wa Bwana anafanya kituo kwako ili akuokoe. Yeye ni jemedali. He is Jehovah Rapha, Jehovah Jireh. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Divine favor. Divine favor. Kibali cha kiungu. Kibali cha kiungu. Kibali cha kiungu. Kibali cha kiungu. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. Amen. Inua mikono yako juu, let us worship him.
Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania noka, wĩkaga maũndũ,
It is happening now. The power of God is in the house.
Wĩkaga maũndũ manene,
wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania noka, oh, wĩkaga
Oh yes.
Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ
wĩkaga maũndũ, wĩkaga maũndũ,
wĩkaga maũndũ matheru,
ũkagegania noka, wĩkaga
maũndũ manene,
wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania
Ekaga maũndũ manene, ekaga maũndũ ma ũtugi, ekaga maũndũ matheru, akagegia ngoro citũ. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Miracles have happened here. Miujiza imetendeka hapa. Miujiza imetendeka hapa. Katika jina la Yesu. You will start hearing testimonies. Lakini kama uko hapa haujaokoka, ungependa kuokoka, inua mkono wako juu. Tutakuombea wokovu. Is there anybody in the house? Anybody in the house? Ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu? Let's release these dear ones. What?
Permanent.
Inaka kama
The Lord has done
Tusimame kwa viti vyenu.
It shall be permanent. It shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent.
The Lord
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall be permanent.
Shall be permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Somebody sing.
It shall be permanent.
Shall be permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be.
It shall be permanent.
Shall be permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Kama kuna mtu angependa kuokoka, inua mkono wako juu. Nagojea mtu wa kuokoka. You can give your life to Jesus today. Is there anybody in the house? Anybody in the house? Inua tu mkono wako juu. Anybody in the house? I'm waiting for you. I know there is somebody who wants to give his life to Jesus. If you are there, lift up your hand. Inua tu mkono wako juu. Don't fear, we shall help you. Katika jina la Yesu. Anybody in the house? I'm waiting for that hand. Where is it? Where is it? Where is it? My goodness. She was there. She was there.
Yes.
She was there.
Yes.
She was there. Another one is coming. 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 If you're there, just lift up your hand and come. Kama uko, inua mkono wako na uje. Katika jina la Yesu. Anybody else? Usikubali kuachwa nje. Usikubali kuachwa nje. Anybody else? Anybody else? Anybody else? Two souls have come to Jesus right away.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni,
Sema moyoni,
moyoni,
Us be seated for a moment. Just be seated for a moment. Let us be seated for a moment. Huyu anaitwa Stanley Kimani. Stanley Kimani, simama hapa. Haya. Huyu Susan. Susan? Susan, simama hapa. Now, si ndio hao wasimame hapo kwanza? Nina mambo kuhusu hawa. Nitawapeleka pole pole mtayaelewa. Si ndio? Because I am a pastor and I'm a father. Praise the Lord. Now, hawa tutawaombea wokovu. Bwana asifiwe. Mnikubalie niombee hawa kwanza. Alafu kisha niwaambie kuhusu wale. Wale wasimame tu hapo wavumilie hivyo. Pigeni magoti. Mnataka kuokoka? By the way, wewe unaitwa nani? Scholastic. Thank you. Very wonderful name na Rachel ni jina nzuri. Tupige magoti niwaombee wokovu. Weka mkono wako hapa. Weka yenyu yote mbili. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, nitakaze utakaso wako. Kuanzia leo nimekupokea kwa Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nawaombea dada hao wawili. Naomba ukawadumishe katika wokovu. Naomba ukakutane na mahitaji yao. Ukawashikilie Bwana na ukawatendee. Naomba wakadumu katika nyumba yako wakikutumikia. Asante kwa sababu umewapokea kuwa wana katika nyumba yako Bwana. Nasi kama kanisa tunawapokea kuwa wana na familia moja katika jamii hii. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba wasimame, simameni tu. Asante sana. Kujeni hapa sasa. Panda hapa juu Rachel na Scholastica. Panda hapa juu, panda hapa juu. Naomba watuambie majina yao na watangaze wameokoka siku ya leo. Haya, tuanze na Scholastica.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninaposimama hivi nina furaha. Nimekuja hapa mara mingi lakini huwa nakaa huko nje. Bwana asifiwe. Huwa wanaitisha wageni lakini huwa siamki. Bwana asifiwe. Lakini leo imekuwa kusudi ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana tumekuja, huyu ni rafiki yangu, yeye ndiye anakuja leo mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Lakini mimi nimekuwa hapa tangu Disemba. Bwana asifiwe. Na sijawahi jitambua. Bwana asifiwe. Nimefurahi. Mimi ni Mluya natoka Western. Huwa nashiriki kanisa la Full Gospel huko na Kimilili mahali inaitwa Number 1.
Hapa kuna Mluya mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja hapa Mluya mwingine.
Elda wangu anaitwa Mugo na ni Mkikuyu. Bwana asifiwe. Anatoka Kamukuywa. Bwana asifiwe. Lakini huwa anashiriki kanisa la Number 1 kule Western. Bwana asifiwe. Mimi nampenda Yesu na siku ya leo nimekubali. Bwana asifiwe.
That's right.
Sisemi mimi ni mkamilifu, lakini kuanzia leo venye nimeamua nitaenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Makofi. Unaishi wapi? Unaishi wapi hapa?
Naitwa Scholastic.
Unaitwa Scholastica Mkwana.
Yes, Mkwana.
Na unaishi wapi hapa Naivasha?
Naishi Lake View.
Lake View. Lake View, Lake View, Lake View, Lake ni Kabati. Si ndio ni Kabati? Kabati. Makofi mazuri tafadhali. Kuja umkaribishe. Huyu ni wa kutoka huko kwenu. Haya, na huyu atuambie na yeye ameokoka. Karibu sana. Rachel, tuambie majina yako yote na useme umeokoka siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu ameniongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa huko nyuma lakini roho inanisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nimeogopa juu ningeangalia ni wangapi wataniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni ngumu.
Lakini naomba Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii macho yetu, miili yetu inaweza fanya kitu yenye hawezi amini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Rachel Murule. Natoka pia Western. Nakaa hapo Lake View na rafiki yangu.
Lakeview tena kuja umkaribishe pia.
Nashukuru Mungu.
Amen. Asante sana. Watu wa Kabati, pokeeni washirika hao katika jina la Yesu. Sasa nyinyi ni wa familia hii katika jina la Yesu. You belong to this family. Mnakaribishwa na wapendwa hao. Ah, hallelujah. Haya.
Ekuro Jehova, ekuro, ekuro Jehova, ekuro,
Tafadhali mjue mtawaongoza kuingia kwa nini? Ukaha Kimani.
ekuro Jehova, ekuro, ekuro Jehova.
Asante sana. Nyinyi kaeni tu hapa. Kwa sababu huyu Stanley Kimani yeye miaka kama miwili na kitu, over 2 years, this guy akapeana maisha yake kwa Yesu hapa. Mnakumbuka mwenye alisema ona yuthi ikarite wega augo uguo. Bwana asifiwe. Na akaanza safari ya wokovu. Na kisha baada ya kuendelea, hata alikuwa ananiambianga anatamani sana kufanya harusi hapa kanisani. Baada ya kuendelea nikamkosa, akakosekana, he was nowhere to be found. Akawa anatafutwa, anasema ni kazi. Kumbe walikutana na Susan. Ndio kama kama hiyo horo hiyo. Walikutana na nani? Na Susan. Na Kimani kwa sababu alikuwa ameanza kufundishwa discipleship class, akajua kuna kitu hakijaenda vizuri. Sasa ndiposa akapotea. Alafu baadaye sometimes back akaanza kunitafuta, hata akamtuma Rachel aje amtafutie appointment. Akaja kwa ofisi yangu. And I could remember this man Stanley Kimani. Akaja kwa ofisi yangu, akaomba akaomba ruhusa kazini. Akaniambia, Bishop, nimekuja, natumia maneno yake, kwa sababu mimi nilipotea na nilianguka na sikufanya kitu ambacho kinafurahisha Mungu na hata kanisa. Nimekuja rĩu ũndeithie ũrĩa ũkũndeithia. Na mimi niko na mke. Sawa sawa. Tulichukuana na Susan, tunaishi pamoja. Okay, kuna hadithi mrefu hapo. Hapo kuna hadithi mrefu ambayo sitawaeleza nyinyi wote. Lakini mimi na yeye tunajua. Nikamuuliza, what do you want to do? Nikamwambia katika scenario kama hii, sisi ni kukutangaza wewe sio mshiriki. Lakini hata hivyo hatukuwa tumeelewa ni nini imeendelea. Lakini kwa sababu umejileta, hata kuna kijana alikuwa anaitwa kijana mpotefu. Alikuwa ameenda na kisha akarudi. Unajua mtu akirudi ni kitu kingine. Akarudi. Na mimi ni baba wa watoto, jina la Bwana lisifiwe. Nikamwambia uko tayari kurudi na kutubu mbele hata ya kanisa? Akaniambia mimi niko tayari, I'm ready for anything. Hata mimi ndio nitawaambia na niwaambie vijana hii kanjia nilipitia sio mzuri. Nikamuuliza lete Susan tuongee na Susan. Susan pia akaletwa. Susan akaniambia hata mimi nilikuwa wachache mahali fulani, lakini hata mimi nasikia ya kwamba nataka kusaidiwa.
Huyu Kimani alikuwa ananiambiaga alikuwa anapitia hapa karibu na kanisa analia. He could cry tears. Kwa sababu alikuwa anajihisi ya kwamba ametenda dhambi kinyume na kanisa na kinyume na Mungu. Si ndio kabla ni tuwaombee, si ndio musikie sauti yake? Awaambie hivyo ninawaambia. Mutigecirie nĩ ndĩretungira ciugo ciakwa. Rugama haha Kimani. Waambie.
Praise God.
Na uambie vile uliniambia utawaomba msamaha.
Ndio. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina, kwa wale wanijui, naitwa Stanley Kimani.
Hiyo Bwana asifiwe ni yenye alikuwa amesema wakati ule mwingine. Sasa bado haijatoka.
Kwa majina naitwa Stanley Kimani Githido, na nilikuwa nimeokoka hapa 2 years ago. Like nikakuja kanisa one year, then another year ndio tukapatana na mke wangu naitwa Susan Nyambula na tukaweza kuishi na yeye, lakini nilipitia mahali nikasikia tu Mungu, nikasikia tu niko na ile roho ya kurudi katika kanisa. Si kusema nitachange kanisa niende kanisa lingine ati ndio nijifiche ama niambie Susan yeye aende PCA mimi nikuje Full Gospel, na then na mimi na attend youth tunashiriki nao lali, hiyo ni vibaya. Nikasema tu acha tu nikae kwa nyumba, nakuja sometimes naenda na sometimes nakuja, lakini nikikuja nikipatana na kina huko mama mwingine pale tunashiriki naye, tulikuwa tunashiriki naye Bilishiba, ananiambia twende ushirika, nasikia tu moyo wangu tu ni kama unainama tu. Na naomba Mungu tusipatane na mtu wa kanisa mahali, ndio hiyo kitu isirudi inirudie nianze kufikiria. Nilikuwa nafikiria hadi nalia, mke wangu wako anajua. Nikienda kazini hivyo nilikuwa nafika mahali machozi na mwagika, nikijua kwamba ati nilifanya mambo ambayo haistahili. Lakini ila tu nimerudi kwa Mungu nikijua ya kwamba mtanisamehea kanisa na Mungu anisamehe, na youth wa tulikuwa tunaishi na wao, tulikuwa tunashiriki nao wanisamehe, Bilishiba inisamehe, kanisa lote linisamehe, hata wale wako nje. Na nimeamua ya kwamba tutashiriki katika ile kanisa na mke wangu na tutamtumikia Bwana.